Mtazamaji, ni siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka 2018. Natumai kuwa siku yako ya kwenda vyema kabisa sawia na yangu, na nasema karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo, siku ambayo bila shaka kuna tamasha za kitamaduni ambazo zinaendelea katika kaunti ya Marsabit, na vile vile tena tunakupasha taarifa kuhusiana na moto tena ambao ulizuka usiku wa kuamkia leo katika soko lile la Korogocho, pamoja pia na taarifa zingine nyingi tu ambazo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Andamana nami kuanzia sasa hadi saa 11 ili tukupashe yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Mie jina langu ni Nicholas Somboa, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Vitu zimechomeka, mali za pesa mingi, na tena sasa hata vibanda zetu.
Mali ya thamani kubwa yaungua katika moto wa usiku wa kuamkia leo kwenye soko la Korogocho siku moja tu baada ya moto kuwaua watu 15. Wakazi wa Mombasa kutazamia sura mpya baada ya zoezi la kupaka rangi majengo mjini kung'oa nanga. Na wakazi wa Kisumu waandamana kupinga kufungwa kwa kiwanda cha sukari cha Chemelil. Na mtazamaji, karibu tena, na tunaanza na taarifa ya kuhuzunisha ambapo mali ya thamani isiyojulikana iliteketea hapo jana usiku katika moto uliounguza soko la Korogocho jijini Nairobi. Moto huo umetokea siku moja tu baada ya moto kwenye soko la Gikombaa kusababisha kufariki kwa watu 15 na kujeruhiwa kwa wengine 70. Wachuuzi wa soko la Korogocho wanakadiria hasara kubwa baada ya moto huo kuteketeza vibanda 100 na kuharibu mali ya thamani kubwa. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kwamba moto huo ulizuka mwendo wa saa 4 usiku wa jana. Haijabainika kilichosababisha moto huo.
Nataka kwenda nipige wide shot.
315
Unajua
363 363.
Unajua usiku.
Kuna uvumi ati kuna moto ilikuwa pale, hatujui kama ni ukweli, sababu kuna watu wanakuanga na hoteli huku, lakini hatuna ukweli ya hiyo, sababu hakuna mtu ambaye alishikwa hard. Kwa hivyo hatuwezi kuelezea vizuri kiini cha moto.
Vitu zimechomeka, mali za pesa mingi, na tena sasa hata vibanda zetu.
Mi binafsi nauza vitunguu. Vitunguu wanatoa Tanzania, na ukweli nilikuwa tu nimeleta stock juzi, yani hapa tu mambo ni hasara tu, lakini tunaomba Mungu atujalie.
Zimamoto haikukaa sababu ilimaliza kama dakika 10 ama dakika 7 hivi ikaingia. Kwa hivyo ninasema zimamoto wametusaidia sana kwa kuzima hii moto.
Na wakati huo huo, maafisa wa ujasusi mapema leo walifika katika soko la Gikombaa katika ule uchunguzi wa kubaini kilichosababisha moto wa jana ulioua watu 15. Wabunge wamejitokeza kutoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina, huku ikidaiwa kuwa moto huu uliwashwa kimakusudi. Eneo hilo la soko limesemekana kupiganiwa na baadhi ya mabwenyenye wanaotaka ardhi hiyo, jambo linalosababisha mkasa ya moto sokoni humo kila mwaka.
Kuna fununu inasemekana katika ile nyumba.
Na waziri wa afya Sicily Kariuki ametoa wito wa Wakenya kutoa damu kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa moto wa Gikombaa. Kariuki amesema haya alipozuru hospitali ya Kenyatta walikolazwa. Aidha, amesema kuwa serikali itasimamia malipo ya waathiriwa wote wa mkasa huo na kuzirai hospitali za kibinafsi kuchangia kutoa matibabu ya dawa. Kaimu afisa mkuu mtendaji katika hospitali hiyo Thomas Mutia amesema hali ya wagonjwa ni mzuri na wanatarajia watatibiwa na kuachiliwa kwenda nyumbani hivi karibuni. Watu 15 walifariki jana kwenye moto huo na wengine ama na mwingine mmoja akaaga mapema hii leo akipokea matibabu.
I wish to call on us to lend support to the hospital, not necessarily because of the immediate case, but as usual, by donating blood wherever we can. But I also would appeal to well-wishers that the expenses that come with handling this kind of numbers on emergency, to be able to support the hospital with the basic equipment, including ventilators. And if for you out there, the well-wishers, the management here led by the acting CEO will be happy to get any support to be able to continue managing the patient.
The main injury to most of the patients was smoke inhalation. You inhale a lot of hot smoke, you get injury into the lungs. That is the biggest problem they are facing. But in terms of burns, the burns were not extensive. The one who was most extensive burn is about 30, 36%, which is not really a major burn.
We are at this difficult moment. We are with the family of the people who are admitted here, and we are with them in spirit. Whatever help we can offer, we are ready to do that.
Kwingineko, vituo 50 vya mafunzo ya chekechea yaani ECD katika kaunti ya Samburu vimepandishwa kwa kiwango cha shule za msingi ili kutoa nafasi kwa idadi ya wanafunzi inayoongezeka kila kuchao. Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Samburu Zachary Mutwiri amesema idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi imeongezeka kwa asilimia 20.4 katika mwaka mmoja uliopita. Idadi hiyo inasemekana kutoka 49,000 hadi 59,000 kutoka mwaka jana. Alikuwa akizungumza katika shule ya upili ama sekondari ya AIC Moi Girls huko Maralal.
In terms of quality grades, though they are coming down in this northern region or marginalized counties, we are not badly off because so far we have 150 candidates, students who qualified for university from this county of Samburu. And we propose 50 schools to be registered, to be upgraded into primary schools. And we are happy. Yesterday we got confirmation that all of them have been confirmed and they have been upgraded into primary schools. That means now the long distance between one school to another will be greatly be reduced, and we expect next year more kids will be in school.
Ile mtoto mwerevu ndio anajua vile mbuzi inachungwa, mbuzi ikizaa ndio atajua mtoto ile mtoto ya mbuzi amechukuliwa amepelekwa kwa shule, lakini yule goigoi ndio anatupa anaenda kupelekwa kwa shule. Then you can see the brain which we are denying the access, and the future itakuwa na shida.
Across many of our schools. Retrogressive cultural practices like FGM, moralism, early marriages imposed on our children also continue to be witnessed in our midst.
Na eneo bunge la Dagoretti South limekuwa la kwanza kuzindua rasmi majaribio ya mpango wa afya kwa wote kupitia bima ya kitaifa yaani NHIF. Afisa mtendaji wa NHIF Geoffrey Mwangi sawa na afisa mkuu mtendaji wa Amref kwa ushirikiano na mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie wametia saini na mkataba wa kwanza kuwasajili wakati kupitia wahudumu wa afya wa kujitolea ambao wamekuwa wakipokea mafunzo kwa siku mbili zilizopita. Mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Sabina Chege ameitaka NHIF kuangalia upya ada za shilingi 500 kwa mwezi kwa wananchi wanaojisajili ili waweze kulipa shilingi 5,000 kwa mwaka badala ya 6,000. Mbunge Kiarie akiahidi kuwanunulia wahudumu wa kujitolea simu za rununu aina ya smartphones ili kurahisisha mchakato wa kuwasajili wananchi kutoka nyumba hadi nyumba.
Na mimi nikiwa mama, hata nikiangalia community health worker hapa, nataka ku appreciate wazee ambao wako hapa, lakini pia namba kubwa sana ni ya wamama ambao wanasimamia community health workers. Kwa hivyo tunashukuru, na jukumu la mama katika nchi hatuwezi lichukulia juu juu. Na vile tuliingia kwenye bunge, tumeshirikiana na NHIF kuhakikisha ya kwamba rais alisema ajenda yake moja ni kuhakikisha kila Mkenya atapata nafasi ya kupata afya bora. Na sana sana tukisema maneno ya universal health cover, sio tu insurance ambayo tunapewa na NHIF, ni ya kwamba pale mashinani Wananchi wa Kenya wapate nafasi ya kupata afya bora, si ndio? Na sana sana wale watu ambao watafikia wananchi kule mashinani ni kina nani? Ni kina nani? Kwa hivyo leo ambapo Mheshimiwa KJ tuliongea na yeye na CEO wa Amref na CEO wa NHIF, akanielezea mpango ambao wako nayo hapo Dagoretti, nikasema hata mimi nataka kuja hapa ili tukimaliza Dagoretti, next stop over sio Gilgil, tunaenda kaunti ya Murang'a. Mnajua health iko devolved, kwa hivyo kuna national government inafanya policies na pia county government, magavana pia wanafanya kazi. Naomba kwa heshima, saa zile ambapo tutarudi kwenye bunge, Ministry ya Health walikuwa na policy wameanza, na tumekubaliana kama kamati ya afya katika bunge ya kwamba hamutakuwa tu community health volunteers, lakini nyinyi sasa mtajulikana kama community health workers. Na mojawapo ya maneno ambayo tumeangalia kwenye bajeti ambayo iko sasa ni kuhakikisha kwamba tutafanya kazi na governors, national government ipeane unconditional grant kwa county government na county government wafanye recruitment ya community health workers. Muwe mko na nafasi na kuna ile pesa mtalipa kwenye mwezi, kwa kila mwezi ili muweze kuhudumia wananchi wa Kenya mashinani. Na ningehakikishia kwamba minister wetu Sicily Kariuki amekubaliana na sisi kama kamati, Rais.
Na mtazamaji, tukirejelea ile taarifa ya moto kwenye soko la Gikombaa, idadi ya watu waliofariki kufuatia moto ulioteketeza soko la Gikombaa imefika 16. Hii ni baada ya mtoto wa miaka 2 kufariki alipokuwa katika hospitali ya Kenyatta. Wakati huo huo, maafisa ujasusi mapema leo walifika katika soko la Gikombaa katika ule uchunguzi wa kubaini kilichosababisha moto huo.
Sawa, acha tutaenda huko tuchukue hizo picha kiasi. Lakini moto.
Currently, as it stands, last night it was unfortunate that we lost a child undergoing treatment, bringing the total number to 16 people that have lost lives out of this fire incident in Gikomba. There are plans to move bodies to Chiromo mortuary. So we urge family members, relatives to go there so that for convenience purposes and also to help pathologists on Monday to carry out post-mortem. When you talk about search and recovery and operation being ongoing at the site, we cannot rule out that there could be bodies at the incident scene. So that is why the search is ongoing.
From your preliminary investigations, might you say that there was foul play?
It is so early to preempt that, yeah. We also urge members of the public, any that has any information, to volunteer that information to the DCIO, written or otherwise. It will be welcome.
Na waziri wa elimu Daktari Amina Mohamed ameonya dhidi ya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa mwaka huu. Waziri amewatahadharisha walimu na wanafunzi wanaopanga uovu huo kwenye mtihani wa KCPE na KCSE mwaka huu kwamba wataadhibiwa vikali. Alizungumza huko Eldoret.
Actually carry out malpractice. Right? But it will encourage everybody else. In this sub-county, I was told actually the exams went very, very well, that we had no cases of cheating. I want this to be the example that all others emulate. Yeah? Yeah. Absolutely. And the teacher actually is the role model that the child looks at, right? It's the more role model that the learners look at. And so they should be the ones that make it possible for these children to actually do the exams without any interference. We have asked for resources to buy additional containers. We've been given some resources. We'll get additional containers, and wherever the distances are too great, we will address the issue.
Na huko Chemelil, kaunti ya Kisumu, wenyeji wameandamana kukashifu ufisadi uliolemaza sekta ya sukari na kusababisha kufungwa kwa kiwanda cha sukari cha eneo hilo cha Chemelil. Na kaunti ya Mombasa huenda ikajipatia sura mpya endapo agizo la kupakwa rangi kwa nyumba zote zilizoko katikati mwa jiji na mji wa Old Town likatekelezwa. Kulingana na kaunti ya Mombasa, kufikia tarehe 30 Juni kila mmoja anapaswa kuwa amepaka rangi ya samawati na nyeupe kufikia tarehe 30 mwezi huu wa Juni. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Unapotupia jicho baadhi ya nyumba zilizoko katikati mwa jiji la Mombasa, sura ya kaunti imeanza kubadilika. Rangi za samawati na nyeupe sasa ndizo zimeanza kutawala mji huu. Sura mpya ambayo sasa serikali ya kaunti ya Mombasa imekariri kuwa inalenga kuiuza Mombasa sio tu humu nchini bali kimataifa.
We have decided to have the county of Mombasa in one uniform color because we wanted a special identity and we wanted Mombasa to be Instagrammable, a city where you can photo and post it on your social media platform for the entire world to see.
Kwanza ni kupaint au kupiga rangi ya samawati na nyeupe, alafu pia kuweka mataa katika canopy zao, pia zile canopy ziweze kutengezwa zionekane maridadi, na pia katika kila duka au biashara kuwe na pipa. Sana sana hii ni kuchangia kwamba kuwe na usafi Mombasa County.
For once, we are able to get an identity, something that defines and describes Mombasa. For the longest time, Mombasa County has been grappling with a bad image, an image of garbage. At one time, we were called a garbage resort.
Kila kona utakutana na wajenzi wakiendeleza shughuli za upakaji rangi, agizo hili likiathiri pia kampuni zinazojitambulisha kupitia rangi, kwani sasa zitalazimika kutafuta mbinu mbadala za kujiuza.
Branding is not allowed to be done in a haphazard way. Branding must be regulated and must be controlled. It has not happened in the 50 years since independence. We as a county government have set standards of how you will brand your businesses. You are only allowed to have your dimensional signs under your building with your name, your colors on that illuminated sign. But the building on its own should not be graffitied or painted in the CBD. It's not there anywhere in the world, and it should not be there in Mombasa.
Wamiliki wa nyumba zilizopambwa kwa vigae pia huenda wakahitaji chemsha bongo zaidi.
There are some buildings that are unique. They have tiles, they cannot be painted. We have asked them to case, we look at it case by case. We have asked them to present their drawings and the pictures of the buildings, and whereby we can advise and put in maybe a skirting of blue, we have advised there to do so.
Kando ya barabara pia pameanza kurembeshwa kama njia moja ya kubadili sura ya kaunti ya Mombasa kwa wenyeji na watalii. Na kando na hayo, Rangi ya samawati ambayo inalingana na bara Hindi.
Kaunti ya Mombasa huenda ikajipatia sura mpya na hususan kiutalii kuweza kujiuza hasa katika mataifa ya nje. Haya yanajiri wakati wamiliki wa nyumba wamepatiwa hadi tarehe 30 mwezi Juni kuweza kutekeleza agizo hilo. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na kutoka pwani ya Kenya, mtazamaji, wachuuzi wa makaa katika kaunti ya Busia wamepewa makataa ya siku 4 kunradhi kuhama eneo la kati ya mpaka wa Kenya na Uganda ambapo kumekuwa kukifanyika shughuli za kupakia na kupakua makaa. OCPD wa Busia Makau Masai amewataka wafanyabiashara kuondoka eneo hilo kabla ya siku ya Jumatatu, la sivyo wachukuliwe hatua.
Wanatupatia makaa sisi. Wanaleta makaa mpaka uwanja ya Kenya kufanyia business in Kenya. Order ni hii, waweke uwanja yao, sisi tununue makaa kwao, na makaa yote ipitie gazetted gate ya KRA. Tunataka sisi tumremain kama Kenyans na mpango. Hatutaki hii uwanja inafanya biashara ya Uganda na Kenya. Uganda ifanye kwao, sisi tununue makaa yao tuingize Kenya. Operations ya Kenyans wakicross kuchukua makaa kama ni huko chini, ewe procedurally na with a lot of respect.
Hamwezi toa hizi vitu kwa siku moja ama siku mbili. Sasa mmepewa muda ya kusafisha hapa, mtoe malori, makaa, hii stock kitambo tufike Monday. Pasafishwe tena. Ukitaka kuingiza makaa, unajua mahali vitu zinapitianga kawaida. Siku tatu, baada ya siku nne, Jumatatu tusipate chochote hapa. Utakuwa umevunja sheria ya kuingiza vitu kimagendo.
Maana nyinyi mnajua serikali ya Uganda ni inapenda kunyanyasa wa Kenya. So hata tukienda pale tutakuja kwako OCPD kesho kulia, uende utusaidie pale. Na ili hiari ikifika pale itakuwa ngumu, watasema iende kwa Interpol, iende wapi? Wenye tu tutaweza kusaidika kama wananchi wa hapa chini. Tunaomba serikali tukuruhusu tufanyie hapa. Maana tuna uhuru, tunaenda tunalipia ushuru pale, tunakuja kama ni pale, hapa tuna uhuru wa kila kitu. Maana Muganda hawezi nyanyasa sisi upande ile na Mkenya hawezi nyanyasa mtu ule mwingine. Tumefanya boda hii biashara kama watu ambao wako na uhusiano moja mzuri.
Hii kazi kama hata kama nikufunga, tupatie muda kidogo, tuangalie vile tunajipanga. Because vijana wote kama unaona kama hii sahii umesema gari pite huko, watafanya kazi wapi? Nilikuwa naomba tu gari ya Kenya kwanza huko, sijui kama mnasema ukweli, sijui kama mnasema ukweli, gari kipita custom huko itakuwa inapita ama itashikwa. Baada ya hiyo, hawa vijana wataenda wapi? Wamezoea kufanya kazi hapa.
Na bunge ya kaunti ya Garissa imepitisha bajeti ya bilioni 10 ya mwaka 2018 na mwaka 2019 kwa mpigo, huku sekta muhimu zikipata mgao mkubwa ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2016 na mwaka 2017. Akisoma bajeti hiyo katika majengo ya bunge ya kaunti ya Garissa, mtazamaji, waziri wa fedha kaunti hiyo Robel Nuno amesema bajeti hiyo inalenga kuinua uchumi, kazi kwa vijana, maendeleo katika kaunti na usalama haswa. Sekta ya afya ambayo imeangaziwa zaidi kwenye bajeti hiyo imepokea bilioni 1.6. Aidha, ametaja wanapanga kuongeza kiwango cha fedha kinachokusanywa na serikali ya kaunti.
And therefore, in this budget, the water issue has been addressed. And the governor has put money in actually drilling 14 boreholes in Garissa Township. On healthcare, we've been having issues of cancer patients. And therefore, in this budget, the governor has also put money to build a cancer treatment center. And therefore, people and the people of Garissa County will not have any difficulties in accessing cancer treatment centers.
Actually, the revenue target for this year is 250 million, and the various areas that the county government is planning and or the Department for Finance and Economic Planning is trying to make sure it will get its revenue is on land, the market, The tenders that they were going to put into, the single permit, the land rent, the business permits, premises, the local collections, and really they are planning to put on the automation is to make sure that what they collect is really within, it's protected.
My utmost appreciation goes to the governor, Honorable Ali Korane. We appreciate him so much for actually tackling all the departments, and mostly on water and health. And those are very crucial departments which are taken care of, but not all the other departments were left out. Women of this county were taken care of.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo ningependa nipate kopo la maji, lakini muda si mrefu nitakuwa narejea na sehemu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Kwa hivyo usiende mbali.
This is